Naitwa Martin Mwambene, Director of Customer Experience TANESCO. Nitumie fursa hii kukaribisha siku ya tarehe 31 Mlimani City ambako tutakuwa na tukio kubwa sana, ambao tukio hili litakuwa limehusisha matukio kadha wa kadha ikiwemo uzinduzi wa ripoti ya mwaka, lakini pia tutakuwa tunazindua pia mpango mkakati wa miaka 10. Nadhani ungependa kufahamu TANESCO kama shirika la umeme tumejipangaje katika miaka 10 ijayo, mipango yetu ni nini kuhusu upataji wa umeme au vyanzo vya umeme au usambazaji wa umeme. Lakini zaidi ya yote kutakuwa na nafasi nzuri ya midahalo ambayo maswali yako mbalimbali ambayo unayo au unajiuliza kuhusu shirika la umeme utakwenda kuyapata. Ni tukio kubwa, na niseme tu yote ambayo yanakwenda kufanyika na ndani ya sehemu ambayo inafanyika hajapata kutokea katika kwanza kwa shirika hili la umeme. Lakini kubwa ni kwamba tutapatikana kupitia Mwananchi Digital Live.
Kwa majina naitwa Renata Ndege, ni mkurugenzi wa fedha TANESCO. Nitapenda kuzungumzia upande wa financials katika kampuni yetu katika kipindi cha mwaka 21/22. Katika kipindi hicho kwa ujumla mwaka umefanya vizuri sana. Mapato yetu yameweza kukua kwa asilimia 11 mauzo ya umeme, lakini faida imekuwa kwa asilimia 42, na hii kwetu ni historia, haijawahi kutokea. Kwa hiyo tuna furaha sana kwamba tunaweza kutengeneza faida kwa sasa, na pia kwa ujumla mali za shirika zimekuwa kwa asilimia 13. Kwa hiyo katika siku ya kuzindua annual report tutaonyesha vitu vyote vilivyoko kwenye vitabu vyetu vya hesabu, lakini pia tunakaribisha sana sana sana, karibuni ili tuweze kuona pia faida na vitu vilivyofanyika, miradi tofauti tofauti iliyofanyika kwenye shirika. Lakini pia tutapatikana katika vyombo vya habari, tutakuwa live pia na Mwananchi. Kwa hiyo karibuni sana.
Mimi naitwa Mhandisi Pakaya Mtamakaya. Mimi ni naibu mkurugenzi mtendaji uzalishaji umeme TANESCO. Katika mwaka uliopita TANESCO tumepata mafanikio, naweza kusema mafanikio makubwa kwenye eneo hili la uzalishaji, ambapo tumeweza kuongeza takriban asilimia 15 kwenye uzalishaji wetu. Tulianza na megawati 1600 lakini tulimaliza na megawati 1900 baada ya kufanikiwa kuingiza mitambo ile Kinyerezi 1 extension megawati 185 na pia mitambo mingine ya Ubungo 3 ya megawati 112 ya kutumia umeme wa gesi. Lakini bado tunaendelea na uboreshaji au mambo miradi mingine kutekeleza ya uzalishaji umeme. Sasa hivi tunatekeleza bwawa letu Mwalimu Nyerere megawati 2115 ambazo kama tunaenda vizuri basi hapo mwakani tunaweza kuanza uzalishaji. Tuna miradi mingine pia ya umeme wa gesi ambao tunatarajia kuitekeleza maeneo ya Mtwara na Somanga, lakini pia kwa mara ya kwanza mwaka huu tumeanza utekelezaji wa umeme wa jua kule maeneo ya Kishapu megawati 50. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, tarehe 31 pale Mlimani City tunazindua taarifa yetu ya mwaka, na pia tutazindua pia mpango wetu wa miaka 10. Kwa hiyo nawakaribisha sana, tutaonekana katika vyombo mbalimbali, TV na mitandao mbalimbali ya kijamii. Karibuni sana. Wapi nirudie tena?